Alright, hili ni swali la NECTA ya mwaka huu, mwaka 2025, paper 2, swali la 6C, swali la algebra. So swali nasema use Cramer's rule to solve hiyo simultaneous equation hiyo with three unknowns ambayo ni 7x plus y plus 7 is equal to negative 1, x minus 3y plus 2z is equal to 0 na x plus 4y minus 3z is equal to 4. To solve this simultaneous equation, write it in matrix form. Kwa tutakuwa tuna hii 3 by 3 matrix hii 7 1 1 1 negative 3 2 1 4 negative 3 times hii column matrix hii x y z sasa na hii column matrix negative 1 0 4. So hizi element za hii column matrix ya mwisho hapa ni hizi huku namba zilizopo kwenye right hand side of the equation. Okay, so hii 3 by 3 matrix let sasa na A and then tafuta determinant yake. Utapata determinant of matrix A ni 19. Then ukichukua hizi element za column ya kwanza kwenye hii matrix A uzitoe afu replace na negative 104. Kumbuka negative 104 ndo element za ile column matrix iliyopo kwenye right hand side of our equation. So utapata hii 3 by 3 matrix nyingine hii let sasa na A subscript x, alafu tafuta determinant yake, utapata determinant ya hii matrix yetu mpya ni 19. So the value of x sasa ni uchukue determinant ya A subscript x over determinant ya A. So the value of x itakuwa ni 1. So hiyo ni x. We also have to find y and z. To get y now, rudi tena kwenye matrix A. This time toa hizi elements zilizopo kwenye column ya pili, column ya katikati, replace na negative 104 kama tulivyofanya kwenye kutafuta x. So hii matrix mpya unayoipata hii tunaita A subscript y. Tafuta determinant yake utapata ni negative 57. So the value of y unachukua determinant ya hiyo matrix A subscript y over determinant ya matrix A, utapata ni negative 3. So this is the value of y. Kwa z sasa unaondoa element za column ya mwisho, alafu in their place ndo unaweka hii negative 104. So hii itaitwa matrix AZ, determinant yake itakuwa negative 95. So value of z itakuwa ni negative 95 over determinant of matrix A ambayo ilikuwa 19. You get z is equal to negative 5. So this is the value of x, y and z. Subscribe.